Taarifa iliyotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF leo, bodi ya ligi tarehe 3 Novemba mwezi wa 11 mwaka 2023. Ni siku nyingine tena, ni mwendelezo wa zile tuzo ambazo zinatolewa na bodi ya ligi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Leo Novemba 3, taarifa ambayo imeweza kutolewa rasmi ni kuwa kiungo mshambuliaji wa Young Africans Aziz Ki ameweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Oktoba katika ligi kuu NBC Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2023-24, huku kocha wa wekundu Msimbazi ni Simba Sports Club ni Robertinho Oliveira wa Simba akichaguliwa kuwa kocha bora wa ligi ya NBC kwa mwezi Oktoba. Aziz Ki ameweza kuwashinda wachezaji kama kina Moses Phiri wa Simba Sports Club na Maxi Mpia Nzengeli wa Young Africans alioingia nao fainali kwenye mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF, ambapo Stephane Aziz Ki alifunga mabao 4 katika dakika 278 za michezo minne aliyocheza timu yake ndani ya mwezi huo wa Oktoba. Kwa upande pia wa Robertinho Oliveira ameweza kuiongoza Simba kushinda michezo yote mitatu iliyocheza ama iliyochezeka mwezi Oktoba, ambapo Simba aliweza kuifunga Tanzania Prison mabao 3-1, huku akaweza kufunga tena Simba Singida Big Stars magoli 2-1 na IF akaweza kufunga magoli 2-1, ambapo kocha Robertinho ameweza kuwashinda makocha kama kina Miguel Gamondi wa Young Africans, Abdul Malid Mualim wa KMC, na ambao wote hawa walikuwa wanania tuzo moja ama kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha tuzo ya kocha bora wa mwezi. Pia kamati ya tuzo imeweza kumchagua meneja wa uwanja wa Highland Estate mkoani Mbeya Malule Omari kwa kuweza kuhakikisha uwanja huo unakwenda vizuri, ambapo ameweza kuchaguliwa tuzo ya meneja bora wa mwezi katika mwezi huo wa Oktoba kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu. Hivyo Stephane Aziz Ki ndio huyo tena anachukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Oktoba katika upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni katika tuzo ambazo zinaandaliwa ambazo zinatolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni TFF. Lakini pia tuzo nyingine ilikwenda kwa kocha wa mwezi kwa upande wa Robertinho Oliveira, kocha wa Simba Sports Club, naye pia akaweza kuchukua tuzo ya kocha bora wa mwezi Oktoba. Lakini pia wa mwisho ni meneja wa uwanja wa kule Highland Estate Mbeya ambaye anaitwa meneja Othman Malule Omar, ambaye pia huyu ameweza kupewa tuzo ya kocha bora ama meneja bora wa uwanja huo wa Highland Estate ambao wanatumia Ihefu Sports Club. Lakini pia kubwa zaidi ni kuelekea katika ile mechi ya Kariakoo Derby ambapo taarifa nyingi zimeweza kutolewa kuelekea ama vitu ambavyo vinatakiwa kuepukika kuelekea katika Kariakoo Derby hiyo, ambapo kitu cha kwanza ni kuhusiana na masuala mazima ya mashabiki kuto kuingia na silaha pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kinachotakika ama kinachofanyika sasa hivi ni kabla ya kuingia uwanjani basi unatakiwa ama silaha zote zisalimishwe. Lakini pia kubwa kingine ambacho kimeweza kuzungumzika leo kupitia kwa taarifa iliyotolewa na ofisa habari wa bodi ya ligi ya Tanzania Karim Boimanda, yeye pia ameweza kusisitiza kuelekea mechi hiyo ya Kariakoo Derby. Kingine ambacho kinatakiwa kufuatwa na mashabiki wa upande wa timu zote mbili kwa maana Simba na Yanga ni kwa upande wa watoto kulipiwa tiketi, kwa sababu kuna malalamiko mengi ya mashabiki yakiweza kutolewa kwa maana ya watu walikuwa wanalalamika kwamba kuna baadhi ya mashabiki wakiingia uwanjani basi viti vyao ambao huwa wanaenda kukalia ama viti ambapo wanaenda kukaa basi hukuta watoto wengine wamekaa na watoto wao wanakuwa hawana tiketi na hivyo kuweza kukosa sehemu ya kuweza kukaa. Hivyo taarifa ni nyingi kuelekea Kariakoo Derby, vitu vingi vikiweza kuwekwa sawa bin sawa, lakini kubwa zaidi ni hili ambalo limeweza kutoka muda hivi punde, ambapo ni taarifa kutoka bodi ya ligi kuu NBC Tanzania Bara, ambapo wametoa tuzo katika kuangalia kuwapa heshima wale wachezaji ambao wamefanya vizuri katika mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10, ikiwa ni mwezi wa 11, watu wakielekea kushuhudia mechi kubwa Kariakoo Derby, Simba dhidi ya Young Africans, ambapo mechi hii ama msimu huu Simba yeye ndio mwenyeji katika Mechi hiyo ya Jumapili, huku Young Africans yeye akiwa ni mgeni katika mechi hiyo. Hivyo tuzo ya kwanza imeenda kwa Stephane Aziz Ki akichukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Oktoba, lakini pia kocha Robertinho Oliveira na yeye pia akiweza kuchukua tuzo ya kocha bora wa mwezi Oktoba. Na katika mechi za mwisho kukutana head to head, kwa maana kwa upande wa ligi kuu home na away, Simba mechi ya kwanza na Young Africans, Simba alishinda magoli 2-0, lakini mechi nyingine ya pili ya Young Africans dhidi ya Simba, mechi ile imemalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Lakini mechi nyingine ni Young Africans na Simba, mechi ile imemalizika ya sare bila kutoka kufungana. Na mechi nyingine ilikuwa ni Simba dhidi ya Young Africans wakikutana tena, na mechi ile imemalizika kwa sare kuto kufungana. Na mechi ya mwisho Young Africans yeye aliondoka ama aliibuka ushindi katika mechi hiyo, ushindi wa goli 1-0, huku Simba akiwepo mgeni katika mechi hiyo na kuweza kupoteza katika mechi hiyo. Kongole sana ziende kwa Stephane Aziz Ki kwa kuweza kuchukua tuzo bora ya mwezi Oktoba, lakini pia pongezi sana ziende kwa kocha wa Simba Sports Club Robertinho Oliveira ambaye pia naye ameweza kupewa tuzo ya kocha bora wa mwezi Oktoba mwaka 2023. Lakini pia kongole sana zaidi ziende kwa meneja wa uwanja wa Highland Estate kule Mbaruku Mbarali Mbeya, ambapo ni uwanja wa nyumbani wa Highland Estate, ambao pia huyu amekuwa akiendelea kuchukua tuzo kila wakati kutokana na uongozi ambao unaofanya vizuri katika uwanja huo wa Highland Estate kule Mbaruku Mbarali Mbeya. Hivyo hayo ni baadhi ama taarifa za hivi punde kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambao wameweza kutoa tuzo ambazo ilikuwa ni mchakato ukiendelea, na leo akaweza kutoa rasmi sasa ile majibu, ambapo watu wengi walikuwa wakisubiria sana kuona nani mchezaji bora wa mwezi kwa upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara tuchukua la basi ni Stephane Aziz Ki ambaye ameweza kuwashinda kina wachezaji wenzake kama kina Moses Phiri wa Simba pamoja na mchezaji mwenzake Max pia Nzengeli. Lakini pia kumbuka kwamba Stephane Aziz Ki siku mbili nyuma aliweza kuchukua pia tuzo bora ya mchezaji bora katika yale makubaliano yaliyoingia Young Africans na kampuni ya NIC Insurance, ambayo pia nao waliingia na kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, kwa maana Stephane Aziz Ki naye akichukua tena tuzo. Lakini hii inakuwa ni tuzo ya pili kwa Stephane Aziz Ki akiendelea ama kiwango chake kimezidi kukua kila siku, kila kukicha. Lakini kubwa zaidi watu wengi kutarajia kuona makubwa zaidi kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mechi hiyo ya Kariakoo Derby. Kwa habari nyinginezo za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ni kusii kama ni mara kwa kwanza kujiunga na sisi, anza kwa kubonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Mimi ni mwana michezo wako leo hata Super Defender Reporter wa TV official Moto Msemaji kule Instagram, nenda huko napatikana kwa jina moja la official Moto Msemaji. This is Mashi TV, the brand of East Africa.